Kwamba kuna udhalilishaji mtu ambaye akikufanyia unaweza ukaenda kudai fidia. Kwa mfano, upo tu unatembea zako huko, mtu akaja tu akakugusa tu, au labda upo umekaa, kuna mtu akaja akazungumza maneno sio ya ukweli, yani amekutungia uongo mwingi, afu akasambaza taarifa mtaani. Sasa yale maneno yale yanaathiri muonekano wako au sifa yako mtaani. Yanakuumiza kwa ndani, kwa nje mtu hawezi kujua kwa sababu hayaonekani. Kwenye nafsi yako unaumia, kila yule dada yule yuko hivi na hivi, huku yule dada yule yupo hivi na hivi. Sasa mambo kama hayo ni udhalilishaji, lakini yamekaa katika mfumo wa madai kwamba unaweza ukadai fidia kwamba huyu mtu kutokana na maneno fulani fulani ambayo amekuwa ananisambazia yameharibu sifa yangu, yamenichafua, taswira yangu mtaani sio nzuri, basi mimi namdai fidia kiasi fulani. Kwa hiyo tunatumia sheria za madhara kwamba anilipe milioni 5, lakini sio hivyo tu, aniombe msamaha, alafu apite kwenye vijiwe vyote alivyotangaza na kusema hayo maneno ambayo sio ya kweli, anisafishe jina langu tena. Sijui mmeelewa? Kwa hiyo kuna zinatenganika, lakini pia kuna makosa mengine. Kwa mfano mtu akikwambia unatembea fanya tss, au akapigia mluzi, hilo ni kosa au sio kosa? Ni kosa. Wengine wewe unatembea tu mtaani, mtu anatembea, ni kwa nini asikuite kwa jina lako au akusogelea akugusa kwambia kuna kitu fulani, yaani akufanyia tss, au kwenye kijiwe cha bodaboda unapita watu wanafanya tss, tss, au wanakukonyeza, wengine wanakupigia honi, kwa nini?
Au wengine unazomea mtu.
Au ehe. Kwa hiyo ni aina mojawapo ya ukatili. Kwa hiyo unapokuwa barabarani kuna mtu anakufanyia kitu sio sahihi, au mwingine anakuja anakushika. Kuna wale ambao wanafanya kazi kwenye sehemu za starehe, unakuta anamhudumia mteja, mwingine anamshika kwenye makalio, anamfanyaje? Ni udhalilishaji na ni ukatili wa kijinsia.